Okay, nimefarijika kutembelea wilaya ya Kigamboni. Kubwa zaidi ni kutaka kutizama miradi inayotekelezwa ambayo itakuwa na tija kwa ajili ya kusaidia wananchi. Tumeanza kutembelea eneo ambalo wanatarajia kujenga soko. Nimeliona eneo liko vizuri. Kubwa zaidi ninachoomba ni kwamba wahakikisha kwamba wanafuatilia ili ujenzi wa soko uanze mara moja, kwa sababu kuanza kwa soko tunatarajia kwanza itakuwa ni chanzo cha uhakika cha mapato kwa halmashauri husika, lakini pia inapunguza adha ya wananchi kulazimika kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kupeleka bidhaa zao, lakini wale wengine pia kwenda kupata huduma ya bidhaa. Kwa hiyo utakuwa ni kama tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza inakuwa chanzo cha mapato, lakini tunasogeza huduma kwa mwananchi. Lakini pia kuna eneo la linalotarajiwa kujengwa stendi. Wameeleza kwamba eneo walionalo wanatarajia kwanza liongezeke, kwa maana liwe na kama square mita 16,000 kama niliwasikia vizuri, ambalo kwa vyovyote vile litakuwa linakidhi haja, inakuwa stendi ya uhakika, lakini pia nayo ni chanzo cha mapato kwa halmashauri husika. Lakini pia nimepata fursa ya kwenda kutembelea ujenzi wa ofisi ya halmashauri. Ujenzi unakwenda vizuri. Katika maeneo ambayo nimepita nikakuta TBA wanafanya kazi nzuri ni katika ujenzi wa ofisi za halmashauri. Lakini taarifa nilizopata ambazo si nzuri sana ni juu ya kasi yao ya ujenzi ofisi ya DC. Taarifa ambazo nilizopata ni kwamba imechukua muda mrefu sana eti kupata majibu ya sampuli ya kupima udongo, mpaka nikauliza pale kwani wameenda kupima wapi? Lakini tumekubaliana kwamba kazi ambayo imeanza ya kuchimba msingi, baada ya muda sio mrefu kasi itaongezeka, kwa sababu Mheshimiwa DC anatamani angekuwa amepata ofisi jana na sio leo. Lakini pia nimepata fursa ya kuja kutembelea ujenzi na upanuzi wa kituo cha afya hapa ambapo tuko. Kubwa zaidi, ramani ambayo inatumika kujenga ni ramani ile ambayo ilikuwa bado haijafanyiwa maboresho. Kwa hiyo maelekezo ambayo nimetoa mahususi ni kuhakikisha kwamba tunajenga kwa kuzingatia ramani ya sasa. Sasa ni kwamba jengo hilo hilo moja inakuwepo theater, lakini wakati huo kunakuwa maternity ward kwa ajili ya kina mama. Ni matarajio yetu kwamba mama anapotarajia kujifungua, kuna namna mbili ya kujifungua, ajifungue kwa njia ya kawaida au kwa operation. Lakini katika ramani iliyoboreshwa tumeyazingatia hayo yote. Tunachotaka mama kumpunguzia adha anapoingia, tunachotaka tukutane naye ana mtoto, aidha kajifungua kwa operation au kajifungua kwa njia ya kawaida. Ndio maana nimetoa maelekezo kwamba bahati nzuri ndio wako kwenye stage ya mwanzo, kuhakikisha kwamba wanafanya maboresho ili tuzingatie ramani ya sasa ambayo ilitolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Na tumekubaliana na Mheshimiwa DC atalisimamia vizuri ili mwananchi na hasa mama ambaye anajaliwa na rais kipenzi cha Watanzania na hasa wanyonge, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ile ya kusogeza huduma za afya kwa kina mama, watoto na watu wote kwa ujumla, azma hiyo inafikiwa. Asanteni.